Ndiyo, na tuliona kwenye moja ya madhara ambayo pia tunaweza tukaiweka kama ni dalili ya moja ya madhara ya mtu kuwa na sonona au mtu mwenye msongo wa mawazo yanampelekea anakosa siku zake, kwa sababu mtu kupata hedhi inatokana na mzunguko ule ambao kwa kawaida huwa ni siku 28, japo kuna wengine zinaongezeka na wengine zinapungua kidogo. Kwa hiyo sonona au msongo wa mawazo ni sababu pia ya kupelekea mtu kukosa siku zake, na inaweza isiwe ya muda mfupi. Kuna wengine inachukua muda mrefu zaidi, inachukua miezi 3 mpaka miezi 6 au zaidi. Lakini hili lisimfanye yeye akaona kama hali ni ya kawaida. Kwa ni vizuri akafika katika hospitali au kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa kipimo cha kujiridhisha kama kweli hana ujauzito.
Ana ujauzito. Na hilo ni swali la dada yetu Shada Othumani kutokea Tanga.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.